Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Stephen Kebwe amesema hayo katika kijiji cha Mvuha wakati akizungumza na madiwani, wakuu wa idara na baadhi ya watumishi wa halmashauri hiyo ya wilaya ya Morogoro, ambapo amesema siku hizo 5 zikimalizika, ofisi yake itatuma taarifa Wizara ya TAMISEMI kuhusiana na watumishi waliokwisha ondoka na waliobaki na kuahidi kufanyia kazi malipo ya uhamisho kwa ajili ya watumishi hao.
Mlishahamia hapa, kwa hiyo kule mjini mmerudi, ni kituo kipya kile. Kwa hiyo kituo cha zamani wote mwepo hapa. Allowance bahati nzuri tuliyopewa ni siku 5. Mimi tarehe 29 natoa taarifa kwa waziri mwenye dhamana kwamba fulani hawa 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 tena, piga simu alafu na maandishi inakwenda the same day.
Kwa upande wao, watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro wamelalamikia agizo hilo la mkuu wa mkoa kwa madai limefanywa kwa ghafla, huku kijijini hapo kukiwa hakuna ofisi kwa ajili ya kufanyia kazi, na kwamba agizo hilo halilengi kutatua changamoto za wananchi, kwani bado jiografia ya wilaya hiyo itawapa ugumu kwa kulazimika kutumia hata siku 2 kufuata huduma katika eneo hilo.
Ingawa sisi ni wa Morogoro DC, sehemu zile huwa tunatembelea popote pale ambapo tunataka tuende, hata kama tunakuta hakuna makazi, tutajua huko huko tutakapofika.
Serikali ndio imesema kwamba tunaenda Mvuha, ina maana kwamba inajua kwamba kule tutafika kwa namna gani, lakini hizo unazosema stahiki kiukweli mpaka sasa hivi sijui.
Watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro wamekuwa wakitumia majengo yao yaliyopo ndani ya manispaa ya Morogoro kufanya shughuli zao tangu kabla halmashauri hiyo haijagawanywa kuwa mbili, halmashauri ya wilaya ya Morogoro na halmashauri ya Mvomero. Lakini sasa serikali ikaelekeza nguvu zake kuwataka kuhamia katika kijiji cha Mvuha, maeneo ya vijijini zinapojengwa ofisi za halmashauri, ili kwenda sambamba na azma ya serikali ya kusogeza huduma karibu na wananchi. Kutoka Morogoro, Ida Mushi, ITV.